Hawa ni wanawake kutoka taasisi mbalimbali wakiwemo madiwani wa halmashauri ya wilaya Mlele mkoani Katavi wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Teresia Irafay, wakiimba kwa furaha kuelekea hospitali ya wilaya hiyo kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma kwa wagonjwa wanaopata matibabu hospitalini hapo. Akizungumza mara baada ya kufika hospitalini hapo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mlele Teresia Irafay amesema lengo la kuwatembelea wagonjwa ni katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani.
Nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru sana katika kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani. Kina mama mmeweza kuonyesha busara na utayari wa hali ya juu katika kuiadhimisha siku hii kipekee kabisa kuanzia tarehe 1 mpaka kilele ambacho ni tarehe 8. Kwa hiyo leo ni ratiba ya kutembelea hospitali hii na niwakaribishe sana, niwakaribishe wadada wa TANROADS, niwakaribishe waheshimiwa madiwani, niwakaribishe jukwaa la wanawake, niwakaribishe NMB, niwakaribishe wote kwa pamoja na watumishi wa umma wenzangu ambao wapo hapa.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Mlele Dr. Baraka Mwakioma amesema mbali na huduma zingine zinazotolewa katika hospitali hiyo, pia inatoa matibabu ya kibingwa kwani ina vifaa vya kisasa.
Huduma za idara tofauti, tuna huduma za idara ya wa mama na mtoto ambazo zinatolewa. Kwa mfano, tuna huduma za kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, lakini kufanya huduma za kufanya screening, kuangalia kama kuna dalili zozote za hatari ambazo mtoto anaweza akazipata akiwa tumboni kwa mama, na huduma nyingi za kumhudumia mama akiwa mjamzito ili aweze kuwa salama, lakini na kujifungua salama. Na tuna huduma za wagonjwa wa nje ambazo tunaita OPD, ambazo zinajumuisha kumuona daktari, kupata vipimo vya maabara, kupata vipimo vya idara ya mionzi. Tuna mpaka x-ray. Tuna nadhani hospitali pekee yenye x-ray mbili kwa wilaya yetu ya Mlele. Kwa hiyo tuna x-ray moja ambayo inaweza ikamfuata mgonjwa mahali alipolala na x-ray moja ambayo tunaweza tukatumia mgonjwa ndo akaenda akaifuata hiyo mashine. Kwa hiyo tuna vifaa ambavyo ni modern ambavyo hatukuwahi kufikiria kama vinaweza vikatufikia kwenye halmashauri yetu. Lakini tuna huduma za wagonjwa wa kulazwa pia, mazingira ni mazuri ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kusapoti maisha ya binadamu ambao wanaishi katika wilaya hii ya Mlele. Kwa hiyo tutapita, tutaziona na tutaona mazingira.
Na kupitia ninyi kina mama ambao ni wadau namba 1 wa huduma za afya, tunaamini kwamba mtakuwa mabalozi wazuri sana na wengi katika kuhakikisha kwamba kila mmoja, kila mwanamlele, hata wa nje ya Mlele anapata huduma katika hospitali yetu ya wilaya. Vifaa vipo vya kutosha na bora vya kimataifa. Kwa hiyo mambo ambayo tulikuwa tunasubiri kwamba kwenda KCMC, Benjamin Mkapa au Muhimbili vinapatikana hapa. Naamini waahidi tutaendelea kuboresha kulingana na kadiri tunavyopata fedha na vipaumbele vya serikali.
Akina mama hao wametoa vitu mbalimbali kwa wagonjwa waliolazwa katika hospitali hiyo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi 400,000. Na hapa Betha Mpanduje ni mmoja ya wagonjwa wanaopata huduma katika hospitali hiyo. Hapa anaeleza furaha yake baada ya kutembelewa na ugeni huo.
Kweli nashukuru sana sababu kwa huduma ambazo tunazipata hapa ni nzuri. Wahudumu wetu wako bize, hata kama kuna changamoto, lakini mimi awamu ni ya pili kuleta mtoto hapa, na huduma kwa kweli naziona ziko vizuri, wanatujali vizuri, ukiuliza unapewa maelekezo vizuri. Kwa wastani huduma tunapata vizuri, hamna shida yoyote. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutujengea hospitali hii. Kwa huduma tuko vizuri, tunapata vizuri.
Napenda kutoa neno la shukrani kwa yale yote ambayo mmeyafanya kwa siku ya leo kumwadhimisha mwanamke duniani. Hakika amefanya tendo zuri la huruma kutembelea katika hospitali yetu, nasi tumejawa na furaha na tunaendelea kutoa huduma kwa moyo mmoja. Tunashukuru sana kututia moyo, lakini pia tunashukuru sana kwa zawadi mbalimbali ambazo umeweza kuwapatia wagonjwa wetu, kwa sababu wagonjwa ndio sehemu yetu ya kazi. Mmeweza kutuunga mkono.
Mkatembea pamoja na sisi. Kwa niaba ya wagonjwa pia naomba niseme tunawashukuru sana.